Ehe. Lini tena mama turudi?
Yaani usiniulize lini.
Kwa nini bado mna dalili ya kurudi tena hapa? Hivi unajielewa kweli wewe? Una akili timamu kabisa? Ina maana pa kufanya upuuzi wako hujaona mwanamke wako kuja naye humu ndani. Kwa hiyo hela kwenda guest huna yani. Heshima yako inaenda wapi? Mbona unapenda kujizalilisha? Aya, leo umekuja umenikuta mimi hapa. Ungemkuta baba yako? Ungefikia wapi wewe? Kwa hiyo mara yako unasema kumpeleka mpaka hapa ndani, si ndio?
Shikamoo mama.
Mimi sitaki salamu yako. Mimi nataka unijibu maswali yangu. Hujaona sehemu za kumpeleka mama yako mpaka hapa ndani?
Mimi nishasema mama, sitaki kunifuatilia bwana.
Wewe mama jishikilie. Kwani wewe unamfuatilia kama nani?
Wewe unaniuliza maswali kama hayo kama nani?
Mpenzi wangu.
We koma wewe. Nyoo! Sura mbaya tena ukome, umenielewa? Alafu na wewe nisikize nikwambie. Kama umekosa sehemu za kumpeleka huyu mpuuzi wako, naomba hapa nyumbani sitaki nimuone.
Hivi wewe unapata wapi nguvu za kupiga mpenzi wangu kwenda malaya?
Nguvu za kumuita malaya zimetoka katika mdomo wangu na nguvu za kumpiga zimetoka katika mkono wangu, na nitaendelea kumpiga na nina uwezo hata nikakupiga na usinifanye jambo lolote. Si unanielewa? Naomba uondoke. Nimekwambia ondoka, toka hapa. Naweza au zimezidi?
Nishakwambia sikutaki, sikuhitaji kuwepo maisha yangu. Acha unifuatilia.
Nisikilize wewe. Sahau kunikataa mimi, si unanielewa? Sahau kunikataa mimi. Mimi nakutaka na bado nakuhitaji. Na hii ngoma inachezeka mpaka kesho asubuhi. Sahau kabisa. Hivi vipi? Kwa hiyo sasa ndio mmeamua kunionyesha dharau na dhahiri shairi, si ndio?
Hivi mwanamke, lini utaacha kunifuatilia kwenye maisha yangu? Kwanza kitendo ulichofanyia mpenzi wangu sijakipenda. Hilo la kwanza. La pili, nishakwambia achana na mimi, mimi sikuhitaji.
Yaani nisikize nikwambie. Mimi mwenyewe kitendo nilichokifanya juzi pia sijakipenda. Lakini imenilazimu mimi nimpige yule mwanamke. Haiwezekani wewe ukaja kunionyesha dharau nyumbani. Na unajua fika kwamba mimi wewe nakupenda kiasi gani. Kwa hiyo umeamua kusudi lengo lako uniumize afu nione mimi nitaongea nini, si ndio?
Nikuulize swali.
Uliza.
Hivi hatima ya hii penzi letu ambalo wewe unaliforce mwisho ni nini?
Kwani tulivyoanzisha mahusiano yetu tulikuwa tunajua mwisho utakuwaje? Nisikilize nikwambie. Ili jambo lilivyoanza na ndio litakavyoisha hivyo hivyo. Mimi nakupenda wewe, tena nakupenda kabisa. Swala la kuniambia eti mimi wewe uje kuachana na mimi ni swala la wewe kwako gumu. Na mimi kuniletea wanawake zako nyumbani mimi naumia. Mimi pia nina moyo, sina jiwe mimi. Hivi kwa mfano mimi ndo nakuja na mwanaume ndani, wewe unajisikiaje?
Vizuri
Kwa hiyo unipendi Mimi najua unaongea neno kutoka usoni.
sana.
Sidhani kama moyo wako upo hivi.
Okay. Mimi nadhani kuna haja ya kufanya jambo baya ambalo utaamini kama sikupendi. Sababu wahenga wamesema ni heri lawama kuliko fedheha. Usije kunifedhehesha mimi na baba yangu. Alafu dunia nikaona mbaya kwamba eti kushia mtanange mimi na baba yangu. Mimi sikutaki, achana mimi maisha.
Mume wangu,
Eh.
nimekuja kukufuata tuende ndani.
Da, mke wangu. Umekuja kunifuata lakini mimi naangalia mpira.
Sasa mpira na mimi mke wako nani ana umuhimu?
Wewe mke wangu una umuhimu sawa, lakini mimi ndio hivyo naangalia mpira. Mpira ukiisha mimi nitakuja huko ndani.
Mimi sijakukataza wewe kuangalia mpira. Twende kwanza ndani. Ukimaliza napo kurudi unakuja kuendelea kuangalia mpira. Kwa hiyo mimi nina shida zangu saa hizi, wewe mpaka umalize mambo yako, si ndio?
Sikiliza mke wangu. Hebu kuwa kwanza muelewa. Nielewe mimi nazungumza nini? Si mume wako mimi. Nimeshakwambia nenda ndani. Mimi naangalia mpira. Mpira utakapoisha tu mimi nitakuja huko ndani.
Yaani mimi sitaki kuelewa hata kidogo. Siku nyingine ukiamka hapa asubuhi na wahi kazini, nimechelewa sijui nini. Ah, leo upo nyumbani unaniambia habari za kuangalia mpira. Hivi kweli inaingia akilini?
Unanikosea sana mume wangu. Yaani hicho kitendo unachokifanya unanikosea sana. Wewe unapotaka mimi shida zangu usipozimaliza yeye amalize nani?
Nisikilize. Nirudie tena mangapi nimekwambia saa wewe una umuhimu, lakini huu mpira kwa leo nisamee tu mke wangu. Niache mimi niangalie mpira wangu, utakapoisha mimi nitakuja, haina shida.
Sikiliza nikwambie. Hapa unainua mguu wako, tunazima TV tunaondoka. Ukiniona mimi nimeinuka hapa nimefika ndani kabla ya kwako wewe. Baba tusilaumiane. Sisi tunaelewana. Kwa sababu mimi nakubembeleza wewe kila siku, wewe mtu wa aina gani? Upo bize ukiwa nyumbani mara naangalia mpira, asubuhi unapata kisingizio cha kuondoka kazini. Nimechoka baba. Usiponifuata ndani kitakachokukuta utajua.
Sikiliza nikwambie kitu. Kwa hiyo sasa hivi naona wewe umekuwa humu ndani, wewe ndo baba, si ndio? Kwa sababu unaniongelea kiukali. Mimi nishakwambia mimi ndo mume wako na mimi ndo kila kitu humu ndani. Nielewe, naomba unyanyuke uende. Mimi nitakapomaliza kuangalia mpira nitakuja. Sasa unanichimbia mikwala, sio nitaongea nao na maanisha nini? Ina maana kwa humu ndani sasa hivi kiburi, si ndio?
Nisikilize mume wangu. Nainuka naenda ndani. Afu nitajua kama mimi ndo mkeo au ule mpira ndo mkeo.
Vipi kaka kuhusu ule mkia wa ngili? Manake ndugu yako napata shida sana. Yaani nakosa amani kwenye nyumba yangu kaka. Shemeji yako ananisumbua sana.
Lakini blaza, kuhusu hiyo issue ya mke wa ngili, si tushaongea ndugu yangu?
Muba, ile pesa ni nyingi sana ndugu yangu. Kwani hakuna sehemu nyingine inaweza kupatikana vangu mkia wa ngili kwa bei rahisi ndugu yangu?
Yaani sehemu nyingine tena. Ili hatujamaliza tutafute tena sehemu nyingine, si ndio? Sasa ule uliopatikana mimi nitaufanyia nini? Eh? Maliza hili kwanza alafu ndio tujue kama litatokea tatizo lingine tujue tunasaidiana vipi, lakini hili liishe kwanza.
Lakini Muba fika, unajua sasa hivi hali yangu jinsi ilivyo ndugu yangu. Naomba Muba unisaidie, ndio maana nimerudi tena kwa mara ya pili kwako wewe Muba. Wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio msaada wangu, tena wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu kwangu Muba. Naomba Muba unisaidie, nateseka sana, napata shida.
Alafu sikiliza blaza. Yaani shafikia kipindi hata mimi ninayekupa msaada nishachoka. Ushaona? Sasa nakwambia hivi. Ukitaka tatizo lako liishe, hebu kaza mwanaume, tafuta hela. Si umenielewa blaza? Tafuta hela bana, wewe wa kiume. Ah, mimi nakuchoka bana, hebu tafuta hela bro.
Kama nilivyokuambia, mimi kwa maisha nishachoka. Kila siku kupita mke wa baba mwenye nyumba yule. Nataka sasa hivi mtu akipita mama mwenye nyumba.
Wacha.
Kwa hiyo nimezunguka nikaona shoga yangu yupi mwenye mafanikio, shoga yangu yupi mwenye akili timamu anajielewa, nikakuona wewe kushia mzigo wangu. Na mimi kama una sehemu unipeleke, nimechoka ya maisha.
Ai, hilo limeisha. Hilo limeisha. Yaani ni wewe tu na ngoko zako hizo twende.
Kweli?
Unajua.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa unaponipeleka uhakika kabisa naweza nikaenda nikarudi nikaitwa mwenye nyumba.
Niamini mimi. Sasa mpaka umepita mashoga yote umenifuata mimi, unaniamini, kwa hiyo naomba uniamini. Yaani ni anaweza. Sikufichi. Jumba lako.
Fanya hivyo shoga yangu. Maana kila nikikuangalia hapo mtu kama mwenye nyumba yaani nakuwa najisikiaje sijui. Natamani mimi siku moja iwe hivyo.
Usijali.
Ila kwa nguvu zako.
Ni wewe tu.
Fanya basi nipeleke shoga yangu.
Haya shoga yangu, mimi nitakupeleka.
Poa, ngoja mimi niwahi.
Salimia bwana shemeji.
Shemeji wa mchongo. Haya poa.
Haya.
Kijana, umekuja kwa mganga. Mganga jina anaitwa Mzuri. Umekuja kwa mganga.
Ndio.
Sema shida yako.
Ah, mtaalamu bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Sawa mganga, mimi nimekuja hapa mganga, nina shida kweli mganga.
Tawile.
Yaani kuna mwanamke huyo nampenda sana na nimemfuatilia na nimeshindwa.
Tawile.
Jitihada zangu zote nimefanya, lakini naona nimeshindwa mganga. Kwa hiyo nimekuja kwako hapa, naomba unisaidie nimpate yule mwanamke.
Tawile, tawile, tawile. Kitu chako hizi sana. Yaani hize.
Tawile mganga.
Hize kabisa. Sema tawile.
Tawile mganga.
Yeah. Una pesa we?
Pesa nayo ya kutosha, na ndio maana nimekwambia kila kitu ambacho anataka nimwambia nitampatia, lakini yule mwanamke hataki. Yaani anaonekana kunikataa kabisa mganga.
Ninayo ya kutosha tu mganga.
Kijana una pesa ila umeshindikana.
Pesa ninayo mganga.
Kwa jinsi ninavyoona sasa hivi, karne ya sasa hivi watu wanaendeshwa na pesa. Sasa we pesa unayo ila unashindwa kupata mwanamke, si ndivyo?
Nimeshindwa mganga. Mganga.
Sawa sawa, sema tawile.
Tawile mganga.
Naleta mizimu hapa, mzimu anakuja niize kabisa, sio izimane, yani niize ize kabisa, anaga mambwembwe nyingi.
Tawile mganga.
Haya, anamleta Maimuna, hey, Maimuna, hey, Maimuna, oh, Maimuna.
Hai. Wewe ndo muba.
Ndio.
Basi hapa Afrika waletea vizuri kabisa. Ah, mwanadamu anukia vizuri wewe. Ah, shida yako eleza vizuri. Uona mwanamke akusumbua, si ndivyo eh?
Tawile mganga, tawile.
Ai. Ulipo miajilamba. Sema Tanzania ino nzuri nyie wajini eh? Wanyie jamani nyie eh? Ai, nyie. Ah. Kijana, ugonjwa wako ni mdogo. Shughuli yako ni ndogo.
Tawile.
Shughuli yako ni ndogo, nyepesi kabisa kwenye kiganja kijai.
Tawile.
Yaani shughuli yako ni ndogo kabisa. Wewe wa pesa.
Pesa ninayo ya kutosha.
Pesa nzuri vizuri sana ila wagundu wewe. Wewe wagundu. Wewe wagundu kabisa.
Tawile.
Lusu lako aka vizuri lakini wagundu. Mwanamke kuona wanakaa kinyago. Basi wakupa dawa nzuri tu.
Nisaidie mganga.
Dawa hiyo afuata vizuri wewe. Ndani ya jua hii nahisi ni saa 5. Na kama saa 5 kabla ya saa 7 ataka mchanga mwanamke hapa mnyayo wake.
Sawa, kwa hiyo nikileta unyayo wake yani kila kitu kitaenda sawa yani.
Yaani sawa kabisa. Hapa kwa jini Maimuna umefika. Una lengine? Kama una lengine lete hapa hapa nilitoe kabla sijasafiri kuelekea ujinini. Ha, ona navolembua. Kaniletea unyayo wake.
Mimi sina lingine kwa sababu nimekuja kwa shida hiyo. Basi ngoja mimi nifanye hizo jitihada za kupata unyayo wake.
Lete kalete unyayo. Ndani ya saa 7 ule shafika hapa. Ukichelewa naenda zangu kulala. Kalete haraka.
Yaani kwa kuwa namhitaji nitalitekeleza hilo tena kwa wakati.
Fanya haraka. Nenda kabisa uwai. Uwai ndani ya saa 7 ule shafika eh.
Haina shida.
Haya, usiangalie nyuma eh.
Mganga imekuja kwako mganga. Oh, kazi bure mganga imekuja kwako.
Sasa naye babako unamuogopa babako wa nini?
Kwa hiyo wewe kumwona mtu amekaa ametulia, kumwacha atulie huwezi.
Yaani kwa wewe siwezi kabisa. Yaani nikuone kabisa umekaa hapo, umetulia nje. Mimi nipo ndani tu peke yangu. Labda tukatulie wote ndani.
Yaani juzi tu hapo, juzi tu. Kula jana kwa mkia leo. Kilichotokea pale mwenyewe unaikumbuka kwa mlango wa choo. Alafu leo unaleta habari zako za kijinga jinga. Unajua kweli wewe?
Sasa masuala yalotokea jana sijui juzi, wewe mimi ananihusu nini? Na kitu ushasema tangu jana na juzi uko kishapita. Unakizungumzia tena leo hapa kina muda gani hapa? Hapa hakuna muda wa kuzungumzia aliyopita. Hapa tunazungumzia yaliyokuwepo. Alafu mimi kila siku sinakwambiaga babako yule maajabu haya. Na unataka siri yake nikaitoe nje. Nakupa wewe mtoto wake unataka kumtunzia babako siri, aonekane uko anapotembea na yeye mwanaume. Unataka mimi nikatoe siri za nje, za ndani tena nizipeleke nje, aonekane babako kumbe mtoto sio riziki jamani. Hebu mfichie siri babako kwanza, mtondoke.
Mimi sikutaki. Mie sikutaki.
Nisikize nikwambie. Kwanza swala la kunikataa mimi futa. Si unanielewa? Swala la kunikataa mimi futa na sahau. Mimi nakutaka.
Poa basi, mimi sikutaki.
Nisikize nikwambie. Unajua mimi nakushangaa wewe kila siku unapenda sana kumwogopa babako. Kwani babako ana nini?
Mimi sikutaki.
Nisikize nikwambie. Unajua utakuwa kumwogopa babako, sawa? Kwa hiyo hapo upo na mimi na babako hayupo.
Wenyewe.